Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada mrembo. Sasa hivi tunaweza tukasema huyu ni ex wa Harmonize, Dabijou. Mrembo huyu bwana anazidi kula bata, anazidi kula raha. Juzi niweza kukuletea taarifa bwana kwamba Harmonize pamoja na huyu mrembo wamejiunfollow. Ukipita kwenye akaunti ya Harmonize ukasearch huyo mrembo hayupo, lakini pia huyu mrembo na yeye akawa amejibu mapigo kwa mwanifollow pia Harmonize. Na hatufahamu ni nini ambacho kilitokea kati yao, lakini kuna watu baadhi wanasema kwamba inawezekana tu amua kuyaweka mapenzi yao private na kuishi hivyo. Lakini pia kuna wengine ambao wanaamini kabisa kwamba watu wameachana kwa sababu Dabijou aliweza kusema Harmonize hawapo naye tena kimahusiano, na Harmonize pia akasema hayuko na Dabijou kimahusiano. Kwa hiyo sasa hivi wameshabaki kama maex. Mrembo huyu bwana yuko zake huko Dubai, Dubenga, na anazidi kula bata, anazidi kula raisha, anazidi kula raha. Kuna picha hapa mbalimbali pamoja na videos ambazo kaweza kuziposti zinazomuonesha akiwa Dubenga Dubai, akiwa anakula bata huko. Moja kati ya mdada ambaye yuko ni Mrwanda, lakini life yake anazunguka sana kwenye miji ya starehe, kula bata kidogo na nini na vitu kama hivyo, au sio? Ameposti hapo picha hizo nne kama ambavyo zinaonekana. Alafu hapa naona comment za waja zimekuwa ni nyingi sana baada ya huyu mrembo bwana kuwa amesema sasa hivi yuko zake Dubenga, yuko zake Dubenga. Huyu akaja akasema kwamba siku zote nyashi za Kirwanda waga ziko bomba, akaweka emoji ya kucheka sana. Huyu akaja akasema nonsense. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba the future is bright. Huyu mwingine akaja akasema kwamba whatever you are doing, you remain and you are always beautiful. Kwamba bwana chochote ambacho utakifanya basi utabaki na siku zote wewe ni mzuri. Huyu akaja akasema damn you are too much sexy mama. Huyu akaja akasema bombastic, akaweka emoji ya love kama yote. Huyu akaja akasema wow, your nyash is so so beautiful. Watu wengi sana wanamkubali huyu mdada kutokana na shepu kalio ambalo amejaliwa kuwa nalo. Amejaliwa kuwa nalo. Vitu vya Harmonize anakuambia kwamba vitu kama hivyo waga ni viko sweet sana kwake, lakini pia sometimes anakuambia hata vyembamba waga vina radha fulani. So anakubali sana watu wenye nyashi, lakini pia anakuambia sometimes watu wembamba pia waga wana radha yao fulani. Ndio maana tulimuona Richa kuwa na Kajala Masanja mtu mwenye nyashi, Richa kuwa na huyu Dabijou mtu mwenye nyashi, Richa ya kuonekana mara yuko na Feza Kesi mara sijui na nani. Hao wote ni watu sasa hivi tunaona yupo karibu sana na Karen Simba, mtu mwenye nyashi kubwa mno. Ukiachilia mbali na hao wote tuliona alikuwa na Sara, na alikuwa mke wake kabisa, kwa anafahamu pia radha ya watu wembamba. Huyu akaja akasema damn you always conquers. Huyu mwingine pia akaja akasema Linda. Mwingine akaja akasema nakupenda sweetie. Mwingine akaja akasema you are so sexy Dabijou. You are so sexy Dabijou. Mwingine akaja pia akasema kwamba wow damn you are so cute mama. Hapa naona ni comment za watu mbalimbali. Wanamwambia kwamba yeye ni mrembo haswa. Yeye ni mrembo, mrembo sana, mrembo haswa. Unaona bwana. Sasa ukiachilia mbali na maneno ya watu, yeye mwenyewe kweli ukipita kwenye peji yake ni mzuri kweli kweli, kama ambavyo tunamuona hapo. Mrembo haswa, ukisikia warembo basi huyu mdada ni mrembo kweli kweli. Wacha nikupitishe hapa kwenye peji yake ya Instagram uweze kuona jinsi ambavyo mrembo alivyo. Ndo huyu hapo anajiita W. Shepu kama rote, hatari kweli kweli. Ndo huyu hapo mrembo Dabijou. Unaambiwa cheza na vitu vingine usicheze na Dabijou. Mrembo kweli kweli. Mrembo haswa. Cheki hilo shepu mtu wangu, noma kweli kweli. Ukicheki hapo pia cheki hilo shepu mtu wangu, hapo ni hana vitu vile vya ndani. Okay. Huyu hapo pia ndo huyu hapo mrembo kweli kweli. Watu tu wanasema kwamba mapaja yake ndo Na miguu ni midogo sana lakini juu kajazia. Mange Kimambi anakuambia shape lake la Uturuki. Shape lake la Uturuki, tena sajali yake sio kama sajali za kina Hamisa. Sajali yake ni ya kama Vera Sidika. Sajali yake ni ya kama Posh Queen. Manake hawa ni watu ambao wanapigwa masilikoni makalioni, makalio yanavimba. Ndio maana unaona hapo mapaji yake kidogo ni membamba tofauti na makalio. Lakini wale ambao wamefanya surgery maybe ya kukata nyama za utumbo na nini, unakuta wenyewe miguu inaendana na shape, kwa sababu wanakuwa tu hawajajiongeza chochote tofauti na kunyonya mafuta ya kiuno na kunyonya mafuta ya mgongoni humu kwenye mbavu mbavu na nini, alafu shape lako linajikata, maana yake miguu yako inaendana na shape lako ambalo uko nalo. Lakini kama ukipigwa basilikoni basi lazima wowowo linajaa, alafu miguu zinakuwa membamba kama ambavyo unaona hapo, miguu membamba lakini juu kajazia. Miguu membamba lakini juu kajazia. Unaona bwana. So kama ambavyo unaona hapo miguu tembamba kweli, lakini juu kajazia. Moja kati ya picha ambayo niweza kuhadithia kwamba mrembo huyu mbona kama anatuchanganya, anaonyesha kama kuna jamaa limeshika wowowo lile na nini linapinya. Tofauti na Harmonize vipi? Harmonize kaachwa au vipi? Ndio huyu hapo mrembo kweli kweli, Misiri ya Nicole Jobeli. Ni mrembo kweli kweli, Misiri ya Nicole Jobeli. Mrembo kweli kweli, Misiri ya Nicole Jobeli. Ndio huyu hapo, ukiangalia hapo miguu yake unaweza kuona jinsi ambavyo ilivyo miembamba na nini. Lakini ni mrembo kweli kweli. Yuko mahala pake, kapendeza kweli kweli. Hapa naona alikuwa huko Ghana. Ndo huyu hapo. Ndo huyu hapo lakini ndo huyu hapo pia katika muonekano mzuri, katika muonekano mzuri kweli kweli. Mrembo kapendeza, ndo huyu hapo pia. Noma sana, anakukatia kiuno kweli kweli. Anakukatia kiuno kweli kweli. Toto kiuno kinanyongwa kinanyongeka bwana. Sio kwamba kiuno kinanyongwa alafu kinakuwa ni kigomo. Kiuno kinanyongwa kinanyongeka. Kiuno kinanyonga kinanyongekwa. Mama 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 do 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 misimo. Mrembo ndo huyu hapo katika muonekano mzuri, ndo huyu hapo katika muonekano mzuri, huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo. Mrembo kweli kweli bwana. Chekishe plaki ndo huyu hapo. Mrembo kweli kweli bwana. Ndo huyu hapo. Of course ni mrembo sana ise, mrembo mno. Moja kati ya vivutio vizuri kabisa vya huko nchini Rwanda. Basi huwezi kuacha kumtaja mwanadada huyo. Dabijou. Noma sana. Noma sana. Mrembo kweli kweli. Katika muonekano mzuri, kapendeza mno. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.